Wamenitishia mbaya, so mimi sasa niko na uoga na
Wamekutishia? Sasa unatembea na security.
Yes, Mungu.
Walisema watakuroga, watakuua. Hapana, si tisho na binadamu. Binadamu hawezi kuua bwana.
Niliambiwa
So kuna very simple things you can observe na ujue yenyewe hii ni kipindi, hii this is just acting, not a reality. Unaona? Aya, angalia pia story wanasema ati Maxwell ako na magari, Prado nini na nini na nini. Mbona tujue mwana ameendesha hata tuktuk? Eh? Haujai muona hata na baiskeli Maxwell.
Maybe anacheza chini.
Anacheza chini wapi na anatembea na mguu. Hata ile siku alienda kutembea huko hivyo kwa kina Shiba huko. Eh? Mbona walipanda ubabaridi? Eh? So vitu kama hizo ni vitu ambazo ni tu mafans. Mimi sina shida na hawa maboys. Najua ni content wanatafuta, but at the end of the day mnafaa kujua hii nao ni this is just acting, is it true story. Aya, wanasema ati oh, mara kina Steve na Yuzi hawako wanajua ati wana date my sisters. Ona vitu kama hizo. How comes unakuja kujua kwa set ati ulikuwa na date sister yako? Eh? Hata kama mjaoa unaona utajua una date sister yako kwa set hapo. So hizo ni zile those are only some small observations ambazo pia nyinyi viewers mkiangalia hiyo kitu, mimi nimesema sina ubaya na hawa vijana, ni kuambia tu kweli, sisi tunajua ni kipindi. Hii ni kitu moja tunafaa tujue ni kipindi na haita cost anything mkisema by the this purpose only ya hii kipindi ni entertainment, kueducate watu na kucon watu. Unaona? Wakijitokeza waseme hivyo ni sawa kuliko wamama huko hivyo wanajiingiza hadi kwa WhatsApp group za maombi, wamama wanaomba.
Wewe umejuaje?
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver, Johncena Silver TV. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na Obidan Musyoka Dela. Musyoka, habari yako Musyoka?
What in data?
Sasa Nairobi Watu mazee, watu subscribe Johncena Silver na continue subscribing.
Nairobi watu wanatafuta content. Obidan amekuwa Mkamba.
Mnajua tuko 50K. Tukifika 100, achana wivu, wivu haisaidii.
Make sure na subscribe at John Silver TV.
Na kawaida yetu
Kawaida yetu huwa tunawaletea ujumbe kila siku.
sema ni kama kawaida.
Oh, ni kama kawaida.
Our normal.
Oh, our normal is a normal kama kawaida. Hizi ni but achana na kizungu wewe. Utapatia viewers wako kizunguzungu bwana.
Wewe Mkamba ujue kizungu. Akina Musyoka, Musyoka ajue kizungu. Habari yako Musyoka?
Niko fiti sana. Niliamuka asubuhi nikasikia nimebatizwa jina. Nimepelekwa sehemu za Kitui.
Na niliona ID yako iko Musyoka.
Walituma hao jamaa wako na editing skills.
Washakupea mpaka ID.
Nairobi vijana wanatafuta content.
Ni content wanatafuta.
Nairobi na kipindi. Watu wako na kipindi bwana.
Nani? Nani?
Niliona juzi hao, niliona ule jamaa na huyu jamaa ule kijana mfupi round huyu nani? Huyu jamaa anaitwa Stano. Ati wamenitumia pesa.
Stano ndio nani simjui?
Stano ni huyu jamaa huyu anakaa Pastor Kanyari.
So Stano ni Pastor Kanyari.
Huyu jamaa.
Stano wewe ni Pastor Kanyari. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamjua hapo, naona ati juzi walienda hapo wakaedit text. Wakasema oh, Obidan sijui tupatane town, sijui sataka M-Pesa watume cash.
Niliambiwa ulikuwa unapewa 1 million.
Hiyo handwriting naijua, hiyo handwriting ili type hiyo text ni ya handwriting ya Stano hapo.
Unajuana kabisa.
Stano namjua kutoka kitambo sana.
Aliedi.
Stano ni aliedit hapo. Stano ni mtu ambaye ametoka mbali sana. Ukiona hivyo sasa ametoka mbali huyu jamaa. Hata hizo ukiangalia Stano anakaa ni mtu ambaye ameshiba, unaona? Ameshiba na shiba. Ameshiba shiba, shiba amemshibisha hapo.
Ameshiba na shiba.
But mimi napenda hii setbook yao majamaa sana. Hii setbook yao iko poa sana. The only problem ni na fila Wakenya wengi huku nje pia wamejitokeza kwa DM wenyewe Obidan Dela kipindi wote tunaishuku sana. Juu watu wengi wameweka feelings mpaka watu wanalia. Unaona? So imagine mwanaume ametoka kazi kwa mjengo, mwanaume amevumilia jua, hajalipo hiyo siku, anakuja na watch pastor show, mwanaume analia bwana. Hizo vitu ni mbaya.
Akiona ati jamaa amechukuliwa na Illuminati mara mashetani na ni vitu za uongo, unaona? So the idea ni
Hizo vitu zinakuanga ukweli bro. Uliza watu wa Gulf au mademu wa Gulf au wanawake wa Gulf hao.
wanawake wa Gulf. Unajua wanawake wa Gulf ndo nimeona pale wana comment sana na wanahurumia vijana. Hao vijana wanatafuta pesa na wanakula pesa. Wanawake wako huko hivyo Gulf wanajikaza, mtu anakaa miaka 5, 4, miaka 3, mtu ako dry spell hajaona hata mwanaume, anajinyima, anatuma pesa nyumbani tena anatumia wakora conman pesa.
Nani conman sasa? Wewe ndio conman ama?
Hawa ni wakina conman, wao wakina sijui City 254, wakina Trend na watu wa Pastor Show.
Unajua unaweza geuziwa. Unajua utageuziwa wewe ni conman.
Hawa ni conman, hawa ni conman, conman, conman. Unaona?
Sasa maybe wewe ndio conman. Ulitumia pesa na Maxwell.
Maxwell,
Ulimwambia hutaki cash.
huyu ni kijana ambaye ni anahangaika sana. Ukitaka kujua bedhe ni kipindi, sijui mbona Wakenya watu wanakuanga hivyo shallow minded sana. Hebu angalia, take your time, observe tangu Maxwell akuje aje badilisha hiyo raincoat. Amekuwa na koti moja kama bendera ya Kenya tangu Kenya ianze independence. Unaona, hatujabadilisha bendera. Hivyo ndo koti ya Maxwell imekuwa tangu anze hiyo show. Kitu kingine, angalia ile simu ambayo anatumia. Hata sijui kama ni simu ama ni sim card holder. Hizo ni zile simu ambao simu hiyo ni simu inakaa calculator. Hii ni simu ambayo hata akipiga picha anajisave kwa toolbox badala kwa gallery.
Ya Maxwell.
Hizo angalia hiyo simu vile unaona. So kuna very simple things you can observe na ujue yenyewe hii ni kipindi, hii this is just acting, not a reality. Unaona? Aya, angalia pia story wanasema ati Maxwell ako na magari, Prado nini na nini na nini. Mbona tujie muona ameendesha hata tuktuk? Haujai muona hata na baiskeli Maxwell.
Maybe anacheza chini.
Anacheza chini wapi na anatembea na mguu. Hata ile siku alienda kutembea huko hivyo kwa kina Shiba huko. Mbona walipanda ubabaridi? So vitu kama hizo ni vitu ambazo ni tu mafans. Mimi sina shida na hawa maboys. Najua ni content wanatafuta, but at the end of the day mnafaa kujua hii nao ni this is just acting, is it true story. Aya, wanasema ati oh, mara kina Steve na Yuzi hawako wanajua ati wana date my sisters. Ona vitu kama hizo. How comes unakuja kujua kwa set ati ulikuwa na date sister yako? Hata kama mjaoa unaona utajua una date sister yako kwa set hapo. So hizo ni zile those are only some small observations ambazo pia nyinyi viewers mkiangalia hiyo kitu, mimi nimesema sina ubaya na vijana, ni kuambia tu kweli, sisi tunajua ni kipindi. Hii ni kitu moja tunafaa tujue ni kipindi na haita cost anything mkisema by the this purpose only ya hii kipindi ni entertainment, kueducate watu na kucon watu. Unaona? Wakijitokeza waseme hivyo ni sawa kuliko wamama huko hivyo wanajiingiza hadi kwa WhatsApp group za maombi, wamama wanaomba.
Wewe umejuaje?
Kuna group mingi nimeona wamenitext hapo. Bidano manze, umesema umefanya poa kusema ukweli.
Nani amekutext?
Watu wengi sana wamenitext hiyo kitu. Sana sana. Wamesema thanks Obidan kwa kuleta light kwa hii story juu there's no way mtu aamuke saa 10 usiku badala aombe shida zake anakuombea. Na anaombea vitu ambazo haziwezi. City 254 alikuwa amesema mara alikuwa amekidnapiwa na Illuminati. Ha? Baada ya kidogo akajitokeza amepiga cut, amevaa shati ya gold chains na ametoka kwa Illuminati, alikuwa amekidnapiwa. Alijileta mwenyewe hadi KNT huko. Akasema amekidnapiwa na Illuminati bwana.
Ulimuona?
Si nilimuona City. Anasema alishikwa na mashetani gani wao walikushika ukarudi kuwa msafi? Ha? Sasa watu ni mimi napenda local content and I'm not here ku criticize kitu wanasema, but at the end of the day lazima Kenyans tu wajue whatever you are doing this is for entertainment purpose.
Lakini unajua ikuwa ukweli kuwe si kweli. Watu tunajua ni kweli, pia mimi najua hiyo kitu ni kweli, ni real.
Yeah.
Wamenitishia mbaya, so mimi sasa niko na uoga na
Wamekutishia? Sasa unatembea na security?
Yes, Mungu.
Walisema watakuroga, watakuua. Hapana, si tisho na binadamu. Binadamu hawezi kuua bwana.
Niambiwa nyinyi ndio mtaniua. Wewe na wewe Maxwell ndio mtanimaliza.
Maxwell kwanza hata uwe mende, ataweza uwa mtu kweli Maxwell. Maxwell hawezi uwa mtu. Maxwell ni kijana ambaye ni poa na mimi napenda acting yake sana. Na mimi napenda comedy za Maxwell. But sasa I think they are taking it too far. Hiyo too far ni with time itakuwa very very bad on them. Juu Hizo vipindi wanafanyia watu, at the end of the day ni, na nimeona sana sana ni mademo wana support hii kitu. Nimeona ladies wanaingiza emotions, you know it's very true, this true life stories, nini na nini na nini. Hapana, ni vile wamefuatilia tu kama Maria, kama Zora, but at least iko more entertaining more than Zora na Maria. Na at the end of the day ni for wase kujibamba tu. So
Inatoa stress.
inatoa tu stress. At the end of the day ni naomba tu wase, mimi sina shida na vijana, najua wanajitafutia. At the end of the day na mimi si Musyoka, mimi si Mkamba. Mimi naitwa Obidan Dela. Obidan Dela nilikuwa ex to Manzi wa Kibera hapo hivyo. Na wase wananijua. Jua uzuri bado pia hapo wasome comment la Obidan, tunajua Obidan Dela. Obidan Dela si Musyoka. So Stano na mimi si Mkamba, but Kitui hata sijaifika.
Wewe si Mkamba. Na unajua Kitui?
Kitui inakuwa ngapi? Saudi Arabia ama iko wapi?
Qatar.
Qatar. Tutatembea kwa Kitui, tutatembea Kitui. Na siaka tu sifa za mademu wa Kamba wanakuanga wafiti sana, big up mademu wa Kamba. Wanakuwa wame represent Kenya sana.
Na waambie unahitaji wife material.
Yeah, at the end of the day saizi these guys wameniingiza kwa script ambao sikuwa. Hiyo kusema Obidan Dela ndo Musyoka to confuse people. But
Ndio usipate dem.
mademu wako wengi sana. Tayari nishapata 30 ladies in which shoot na launch next week. Inaanza hapo, inaita The Wedding Gown.
Inaitwaje kwanza, wape jina?
The Wedding Gown, enda pale on YouTube, subscribe to Obidan Dela. Yeah, utapata hapo hivyo. Mimi naambia wasee at the end of the day, mimi yenye napiga yangu sidanganyi watu. Yangu nao ni entertainment purpose. Na we want to celebrate different Kenyan ladies. We want to sell Kenyan ladies in a different perspective. Ile sifa mnasikianga wao sijui ati Waluya ati ni kituo wakuli ni sabuni, tunataka kusema hiyo ni uongo. Unaona, tunataka kuonyesha Luyas are the best wives in Kenya, unaona? Hizo unasikianga wao sijui mara ukiwa dem Kisii ati hata nyamaza tayari kupigia story ya jana, oh sijui ati Wakisii wanakanga soda kwa thermos. Tunataka tuseme hizo vitu ni uongo. So we want to portray the better version of Kisiis. Hizo unasikianga ukidate juu dem Masai anaweza kuruka date brother yako. Tunataka kusema what we want to do with this show ni we want to celebrate different women, we want to celebrate them, we want to empower them, and we want to show like ukitaka kutafuta bibi unafaa kutafuta bibi ambaye anakaa aje, tabia zake ni gani, unaona? So hizo ndo vitu ambazo ziko. So show itakuja from next week hapo. Make sure una pale at Obidan Dela una subscribe on YouTube hapo hivyo. This is one of the best show, the best entertaining reality show. Hii nayo ni mbaya sana.
Na nimekuwa na kuonaona Triple P TV sana sana.
Aha. Yeah, niko pale Triple P TV na kwa na show pale na DJ Lighter. Ya tumefanya kazi. So kama bado ni msanii pale hivyo na uko na ngoma safi na uko na video fiti, yao tunafanyanga wasanii interview hapo Triple P TV. Catch me live every Friday from 5 to 6 PM. Obidan Dela, DJ Lighter pale Triple P TV, si ndio? Follow me on Instagram at Obidan Dela. Yeah, si ndio? Hata nakumbuka kuna
So wasanii waambie pia Johncena Silver TV na kwanga na studio inaitwa Kido Records.
Kido Records ziko hapo hivyo side za Don Home ama ni wapi?
Ni hapo Dono Mfeseti Greenspan hapo.
Pale anafanya audio fiti fiti sana. Ametolea Willy Paul ngoma, ametolea Otile Brown ngoma. Fika pale kwa John Silver hapo hivyo kuna studio mpoa tena sana. At least promote talent.
Na sasa ukiwa huko kwa TV Triple P TV, huo unaambia wasanii studio.
Tutakuwa tunapigia studio, at least tuna support talent. This is how we want to grow. Unaona? Hataki kuibia watu. Na hizo stories za watu wanasema oh ati Obidan Dela Musyoka, mimi first of all I'm not a Kamba. Na hata historia ya watu kipindi yao nilianza kuona tu juzi. Maxwell niliwaambia ni jamaa wa Mutura na saizi yuko kazi City Mortuary. Hiyo ndio vitu ambazo Maxwell anafanya saizi. So Maxwell ni jamaa ambaye hata simjui hata. So hizo story kwanza mara nilichukua do. Hakuna pesa ambazo nilikuwa nimechukua. Wewe unajua 1 million pesa ngapi wewe? Hata Maxwell anasema 1 million, hata mwenyewe hajashika 3,000. Unaona? So hizo vitu ambazo anaambia ambia hapo watu. Angekuwa na 3,000 hata angekuwa amebaya hata koti mpya ya kuficha identity, unaona? So wakina Stano mnafanya kazi safi tena sana. Mimi nao napenda kipindi yenyu. But sasa shida ni my version kuja hapa niko naambiwa say true story ni hii kitu, this is a cooked story na there's nothing like that it may happen kwa hawa majamaa.
Unajua mimi ni kenye nilifanya nikaanza kuamini hii siku nani kijana ako nje city ana skirt.
Oh, City unajua ni act.
Hiyo kitu unajua
Unajua City ni drama queen na anapenda vitu mob. Hiyo tabia ku nini? Hiyo kuvaa skirt usiku ni City anafaa ache tabia yake. Ni anatumia Gilby sana na Kubera. Hizo ni vitu ambazo City Boy anafaa awache kutumia. City Boy ni kijana mfiti, anafanya content safi tena sana, but at the end of the day
the city.
City hizo so tunapenda, mimi napenda hizo acrobat zake. Napenda hizo acrobat, anafanya acrobat fit tena sana, but hiyo story ya kudanganya watu, watu wanajikaza wanatumia pesa huko hivi nje na there's something that like that inafanyika hapo. Mimi sioni kama kuna si poa as in kudanganya watu.
Na ukiona venye anasema yeye ni Mrwanda, ni kweli?
Mrwanda kutoka wapi? City si ni Mnubi. Wanubi si wa Rwanda. City ni Mnubi hapa hivyo, hakuna Rwanda ashaifika hapa. Mimi nimefika Rwanda, nimekaa Rwanda, nimekaa Uganda. Sweet City namjua ni jamaa hapa Kino. Anaishi hapa Kino, so
Wewe City acha kutudanga, unaishi Kino, Kino iko Kikuyu.
Namjua. City nimeenda kwake. Nilimpata pale alikuwa anaishi kwa bed sitter yake hapo. Akiamka asubuhi anaona mali yake yote. Ni poa afanya content.
Unaona anaamka hivi anaona vyombo kwa nini?
Anaona vyombo kwa sitting room.
Anaona vyombo. Anakuwa bedroom. City anaona akiamka bed sitter hivi anaona vyombo kwa sitting room na bedroom.
Anaona vyombo kwa sitting room. Hiyo ndo mambo yake. But ni kijana mfiti tena sana.
Na ni kijana mpoa sana, nampenda na nawaheshimu sana akina Pastor Show wote wa kabisa, ni watu wangu.
Tunawaheshimu sana, tunawapenda, respect what you do you guys. But at the end of the day people just know like Maxwell anatry ku change kipindi kidogo. Mimi kwa hiyo kipindi iko sawa kwa hiyo set, but ajua uzuri watu wananijua Obidan Dela, Obidan Dela mimi hata wanajua this is Obidan Dela.
So waambie kila Friday wao wanakuona.
Every Friday pale Triple P TV tuko pale live, one of the biggest show, tuna support talent, tunaleta wasanii pale, it's very entertaining, si ndio? Follow me pia also on YouTube, pia niko na show zangu kadha wa kadha hapo.
Na naona umekimbia sana subscribers 20K una nini?
Napiga na less than one week. Less than one week tunaelekea 20,000 bana.
So waende wa subscribe wakukumbushe jina.
So
Wanakujua wasieke Musyoka.
usiweke Musyoka hapo. Ukitaka pesa yako ipote, ukitaka upate simu yako imejifuliza, jaribu kuweka Obidan Musyoka.
Itajipuliza.
Utapata simu imejifuliza, si ndio? But I love Kambas, I respect them. Then tena tabia yao sasa wanataka kuportray like Kambas ni wachawi, hiyo ni kitu mbaya sana. They should not
Na wanasema Kitui.
portray like hizo ni vitu za 17th centuries in which me I condemn those kind of behaviors. Pia hiyo pia kuportray like Wakamba ni wachawi, that's very, hiyo ni disrespect kwa Kamba communities. Unaona? Yeah, you should not attack people like John Silver ni Mkisii, ati sasa John Silver ni Mkisii. Huyu ni jamaa ambaye pia ati hata akiongea na meza mate, hapana, hatuwezi fanya vitu kama hizo.
Na wewe ni mzungu.
Yeah? Mimi am a black Indian. Yeah. So kitu moja nitakwambia, hizo ndio baadhi za vitu ambazo pia nyinyi kama watazamaji mkienda kaa chini mwanza kuangalia kipindi ni poa na try, na mimi napenda kupromote talent na nilisema bedhe pia hata nitawasponsor hata pia na kamera. Wache kushoot hizo content na Itel. Najua Itel pia inatoa hiyo movie kama kitu ya ndawabaia kamera, ndawabaia everything.
So utawanunulia kamera. Na walikuwa wanasema unao kijana City alikuwa anasema huna pesa.
City pesa pia ukiwa nazo lazima utangazie watu. Na mimi mtu ambaye kwa na pesa huwa haongei. Mtu ambaye kwa na pesa huwa haongei. City ni kijana ambaye amejaribu kunitumia please call me. City ni ameniomba msaada siku mingi sana. Hata kuna siku aliniuliza Obidan, kuna zile boxer zako ambazo uzitumia kitambo. Nikamwambia hapana, sasa tuzishia boxer moja.
Ukamnunulia.
Nikamnunulia boxer zake hapo za Arsenal. Jamaa ambaye ana support Arsenal sana. Ako na boxer mpya saizi hapo City yako nazo hapo. So idea ya pesa huwa tuongei kuhusu mambo na pesa kama mtu uko nazo. So kile kitu ambayo naomba tu ama jamani, we love the content, iko poa tena sana. Mmeniingiza kwa hiyo script ya kuwa Musyoka, but me I don't want to be part of that show. At the end of the day, just continue to do what you do, but now you need to change the script and you need to tell Kenyans that this is for entertainment purpose.
So asikuweke hapo kwa hiyo script yao kabisa.
Wakitaka, but tunaona saizi nimewatengenezea content. Saizi ina trend sana.
Hiyo ni content tayari umepea.
Ukienda pale hivyo ukiangalia kwa comments 1000 za Obidan Dela ni 990. Obidan, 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 Obidan. Unit ni poa sana. Na kama wana earn through mimi sina shida. Unaona?
Hauna ubaya.
Sina ubaya, but kwa wale watazamaji bado kipindi ni moto, kuna lot of suspense juu mimi si Obidan Dela Musyoka. Musyoka is another person ambaye bado hajajulikana. So the trend bado fika pale Kitui tafuta Musyoka. This is mistaken identity.
Trend 254 umesikia. Hawacha nini? Trend hawacha nini?
Trend aache kutumia Gilbey's na Kubera.
Naacho mbwaki ni?
Awache na aache kuvaa skirt.
Hawacha nini? Hawacha nini?
Awache mbwakni na awache kuvaa skirt.
Trend uache mbwaki.
Awache kuvaa kamisi.
Trend anavaa?
Trend anavaa kamisi.
Hapana.
Au hujui Trend wewe? Trend ni jamaa ambaye anavaa kamisi.
Trend.
Ama ni maybe wewe unamjua.
Maybe.
Sasa uliniambia hiyo story. Wewe uliniambia ulikuwa ukapata anavaa kamisi.
Tayari ushanichenjia tayari ya.
Niambia mara ulienda kwa trend ukapata amehang manguo kwa sitting room, nyumba inakaa boutique. Hiyo ilikuwa mambo zako.
Wewe umetumwa na Maxwell, si ndio? Maxwell amekutuma kuja kuniharibia.
Maxwell, but Maxwell napenda character Maxwell kwa hii kipindi.
Ni jamaa wako mbaya.
Mimi napenda by the way, I love character yake. I love his very Tafadhali Maxwell, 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 hizo balance ambazo kunazo kutaka niwapatie vipindi mo, maliza balance.
So balance yako mpaka lini anakutumia? Amalize balance yako. Amalize balance, mwambie amalize balance.
Maliza ama sasa ni post picha. But kwa hizo character by the way napenda Shiba iko fiti. Na Shiba anajifanya ni wazimu. Na anasema mimi nilimroga. Lakini surely hata nyinyi watazamaji, wewe ushaona wazimu wake akibaya maembe baka anaitisha chili na pilipili. Huyu ni wazimu baka anajua maembe na kulonga na pilipili.
Msioka ndio mchawi wa Kitui.
Unaona? Wanasema mara oh akina Steve sijui ati walirogwa nini na nini. Steve ni mtu ambaye pia anafanya kazi ya nini, anashona viatu na hiyo kazi yake iko sana, tuna appreciate hivyo.
Na Stano.
Sana anauza switi.
Ulisema nini ako na minyoo?
Stano ni minyoo anafanya deworm. Juu ni kama Stano ameshiba tumbo yake, ni kama amekula hadi comments za watazamaji hapo na content za watu wengine.
Nunua dawa, itabidi ununue dawa nikupelekee.
So
Sasa nataka nikurudishe kwa Mtura.
yeah.
Kuna hiyo siku tumeenda kwa Mtura. Sasa mimi kwenda kwa Mtura nashtukia hapo umeandika Maxwell use na wanted.
Umeandika ama umepata kumeandikwa?
Watu walisema umeandika.
Ah, hapana, hapana. Ingeandikwa saa ngapi na tulitoka nayo moja kwa moja hadi huko?
Mimi sasa wananiambia wewe uliandika. Ma comment.
Hakuna kitu iliandikwa, hapana. Ni huyo jamaa, huyu ni jamaa wanauza mtura. Hapo ni mahali Yuzi alikuwa anafanya kazi na mlisikia hiyo kilio au jamaa Yuzi na Maxwell kitu ambazo waliwafanyia hapo. Unaona? Kuna hadi customer alisema kuna siku alikula mtura akapata kidole ya mtu ndani. Unaona? Na nikajua ni Maxwell, Maxwell anafanya city mortuary sana, kama alikuwa anachukua hizo mwili za watu anatengeneza hizo mtura. So pale jamaa alilia kateta. Unaona pia ule bubu ambaye alijitokeza pale karibu aseme but akaongelelewa, aliibiwa simu. So hapo ni mahali ambapo vijana walikuwa wanafanya kazi na hao jamaa walimkosea sana. Hadi customers walipotea juu ilifika mahali vijana wanaanza kupika mtura ambayo iko na waru ndani.
Na makaa.
Na makaa nao wapiki na makaa, wanatafuta hizi mbegu za avocado ambazo zimekauka na wanatumia kama makaa kupikia nazo mtura. Sasa customers walipotea sana.
Na kuna huyu bubu watu wanauliza aliibiwa simu ndio akashindwa akakosa kuanza kuongea. Simu ilienda ndio mwanzo alikuwa anaongea, simu ikaenda.
Bubu ni hasira, alikuwa tu bubu tu wa kitambo, but hiyo kitu ambayo ilifanyika, ilimfanyikia, ilimkasirisha sana baka akataka kwanza kujifunza kuongea. Hapo ndo hasira za bubu ambapo zilikuja.
Na kuna huku ule mwenye mtura, mwenye bezi ya mtura. Alikuwa anaambia huyo bubu au hakuwa anaelewa, akasema chumvi. Akakimbia kuchukua chumvi.
Hey,
Aelewa, akasema, chumvi. Akakimbia kuchukua chumvi. Kama hamuku watch, hebu ingia kwa hizo video zangu kwenda chini.
Hao vijana Yuzi na Maxwell waliibia mtu, jamaa mtu walimwibia simu na waliibia bubu. Hiyo ni makosa kubwa sana. Usiibie bubu tafadhali, usiibie bubu tafadhali. So ni but najua bubu ni mtu ambaye pia anasikia. Basa kuongea ndo shida.
So ile alikuwa na sasa kijana na huyo wa mtura, yeye anaendelea kukata nini hizo tomato hapo kachumbari. Sasa customer ndio huyo amekuja na anahitaji mtura 50. Akashindwa kusikia chumvi, akakimbia mbio.
Ilinifurahisha sana pia hapo.
Ilikufurahisha pia. So anasikia vitu zingine.
Ilinifurahisha sana pia. Anasikia, anakuelewa. Sasa jana anaongea na science. Anaongea na science hapo. So but ni jamaa mpoa sana, ni very hard working. So tafadhali Maxwell na Yuzi mrudishie simu yenu. Mrudishie simu juu hata anajua amjui kutumia smartphone. Mrudishie simu yao jamaa.
Na utawanunulia kamera.
Kamera ndawanunulia na tripod, at least hiyo show ikuwe very big. Kwa sababu kwanza ni number 1 fan wa hiyo show na mimi sina ubaya na hawa vijana. Mimi kitu ambacho nataka kuambia bado like kwa wale mafans wa Pastor Show, I'm not Musyoka. Just know bado Musyoka is somebody ambaye bado hajapatikana. So make sure na subscribe pale at Pastor Show. Yeah, for more vipindi.
Vipindi unawaletea moto mbaya.
Vipindi nawaletea moto tena sana. So
Koko Pastor Show kabisa umetuma na nani Maxwell.
Maxwell ni jamaa nimekwambia napenda karakta yake kwa hiyo show na amejiportray, ameplay fiti. But so unafaa kujua saizi what Kenyans you need to know that this is not a reality show. Hii ni script. Hii ni script. Yeah, so na ni script fiti in which now bado pia hawa say Pastor Show ilianza lini? Unaona? And this guy, they were not planning to reveal who is Musyoka. Unaona? Wamefanya more than 2 months or 3 months hivi. But Musyoka bado, how comes after Obidan Dela alikuja akasema kitu ni script akakuwa Musyoka?
Waka?
How comes after Obidan Dela alikuja akasema hii ni kipindi na kitu scripted? That's the moment pia wakaamua so Obidan Dela ndo tufiche hii story, acha tumseme yeye ndo Musyoka.
Oh, akasema wewe ndio Musyoka.
Kusafisha rada, but at the end of the day pia kuna a lot of suspense. I'm not Musyoka, there's somebody else ambaye anaitwa Musyoka. Unaona? Musyoka bado hajapatikana.
So wamesikia na continue subscribing. Kuna hizi videos ziko hapa chini kwa Johncena Silver TV. Angalia tu zingine hizo za Mtura kama ukuona. Ehe, uone kwenye nini vijana wanavaa skirt, uone tu kwa Johncena Silver TV.
Uone hapo.
Na kawaida yetu wanajua ni kama kawaida. Tumalize show.
Tunamaliza show kusema follow me pale on Instagram @Obidandela. Subscribe on my YouTube channel @Obidandela. Watu wa Facebook manze, support pale Obidan Dela comedian hapo hivyo. And then also Triple P TV, make sure una watch kila Friday nakwanga pale live na kuchezea ngoma yako from 5 to 6 PM.
Wasanii kabisa wakuje ku nini? Masaa ngapi? Waambie masaa.
And then guys have another amazing, amazing, amazing super content. Hii ni content ambayo inashirikisha all tribes of Kenya, si ndio? Na bado kuna chance ya watu kama 10 hivi. So kama una feel you want to be part of the show, ni DM pale on Instagram and then utapata mambo yanazidi kufanyika, si ndio? Make sure tuna support our local content and we want vijana to grow. But at the end of the day, kama pia ni kugrow, usikasikie vibaya mtu akuja kukashifu, unaona? Hata ukuja uniambie like Obidan Dela msipendi vile unafanya hii mambo yako, ndakusikiza kwanza, unaona? Juu at the end of the day ni but anyway, content ni content, inalipa bado. Juu saizi ajua pia vijana wanapata publicity na at least through my brand wamezidi kugrow, wanazidi kugrow na kugrow. So tuzidi kusapotiana, hiyo ndio kitu ambapo iko na hizi stories juu za mashetani za Illuminati zinataka zishindwe in the name of Jesus Christ. There's nothing like that. Na hii mambo pia ku attack tribes and wanataka ku identify sasa ati Waluhya na watu wanapenda kukula sana, ama sijui Waluhya ni feeding program. Hapana, hataki vitu kama hizo. So za kusema ati huko Kitui ndio kuna uchawi, tunapinga hizo vitu. Yeah, we don't want to portray other tribes with what they do ama what they do, but at the end of the day ni we don't want to kuchafuliana jina. Yeah, it's very sensitive. Unapata saizi maybe wewe uko na dem Mkamba, unaona? Wewe ni Mkisii. Sasa wanasema ile wale ni ndoa ama ni witchcraft. Unaona vitu kama hizo pia ni vitu ambazo tusali tu portray hivyo. Nafaa tutumie chance ya create awareness. This is the best time to talk about positive things for other guys. It's the best time tuseme kuna ile safari na nimejua kuhusu Wajaluo, kumbe Wajaluo there's a better story about Luos. Unaona? So hiyo mimi sikupenda upate ya kusema mimi ni Musyoka. Juu hiyo kwanza ilikuwa waliattack Wakamba. Kuonyesha Wakamba ni wachawi.
Na wewe si Musyoka.
Na mimi si Musyoka, mimi ni Obidan Dela. Unaweza angalia.
Na jina tatu.
Utaangalia Obidan Dela Motachi. So hiyo mambo na Musyoka hiyo ni sawa tu kwa kipindi yao ime synchronize.
So
Unaona? Ili synchronize vizuri sana, so watu wanaanza kurelate, oh, but at the end of the day kuna wale wasee ambao pia watu wengi wanajua Obidan Dela si Musyoka.
Kumbe Musyoka amepatikana.
So at the end of the day nataka kuambia kitu ambao watu wanasema that's not my character and I'm not Musyoka. Sijui hawa vijana na mambo yao uchawi. Ule ambaye nawajua tu ilikuwa sana na Yuzi, hawa mabesi zangu kutoka kitambo sana. So guys, tunawaambia ni najua kipindi nimeona watu ambao wana support sana na wale mama ambao wako pale Saudi Arabia na wanatuma pesa kusaidia hawa vijana ambao pia wanawadanganya. So pia mnaombewa. Then of the day nimeona by the way, most of the guys wanaume hakuna kitu ambao wanatuma, hata comment wanaume watumi kwa hizo vipindi. Unaona? So napata mostly ni ladies ambao wamependelea hii stories. Ni pia ni poa kufuatilia. Jua ladies pia wanaonanga soap opera, unaona? So pia ni soap opera fiti sana na tafadhali ni poa mnafuatilia kipindi, but ile kitu ambayo mnafaa kujua tu hii kipindi, this is not a true story. It is just acting na hii ni script. So kama unatuma pesa ni sawa, wewe tumesikatae kutuma pesa, tuma pesa kwa ile msingi ya you want them to become a better person, you want them to grow, you want them to change location, unataka mtu kama Maxwell hata at least change raincoat, mtu kama Sana at least abadilishe hata hizo shati ambazo anavaa.
Unaona? Aache kuvaa hizi shati zimetengenezwa na material ya sofa set. Unaona? So hizo ndo purpose za kutuma doba. Usitume pesa ndio mtu alikudanganya ati nilikuwa Illuminati nikatoka. Wewe Illuminati inakuanga watu maskini? Hapana. Na mbona kama watu walikuwa Illuminati na bado saizi wanafanya show kwa ukuta na ile gate moja. So hizo ndio vitu ambazo pia nyinyi mafans mkiochizi vitu azim mnafaa tu kuwe tu mjanja, unafaa tu kuwe mjanja, unaona? But mimi sema ati sipendi show, sitaambia ati mkose kuwatch hiyo show, but mimi my point is watch the show for entertainment purpose. Usika invest feelings, usikalie bure.
So tumemaliza.
Tumemalizia hiyo story hapo.
So make sure umesubscribe, na kama umesubscribe Mungu akubariki.
Awabariki sana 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 sana, tuzidi kusapotiana na next round bado acha tuongoje tusikie watasema nini.
Sasa oh, usubiri alafu wape majibu.
Ah, ni sawa tu, mimi mkitaka kuniweka kwa hiyo show yenu, mimi sina kama itawatengenezea pesa ni sawa, but Kenyans wanafaa kujua I'm not Musyoka.
So umesikia, make sure umesubscribe. Thank you. We love you so much.